Tena mtazamaji, dau hilo limeenda na limeenda, lakini bado tungali abiria ndani yake. Mtazamaji, nikiwa naye Sheikh Juma Amir, tunaangalia sifa 26 za Nana Aisha. Kumbuka hata hatujaianza ya kwanza, lakini vile vile ni raha hizi kuelezwa kwamba kwanza tumtambue Nana Aisha alikuwa nani, ndipo katika masala vile vile tunapata nasaha za hapa na pale. Karibu tena Sheikh, ikiwa ni awamu yetu ya tatu. Naam.
Shukran, shukran Rahma. Mimi najua watazamaji wana dhiki sasa hivi kwamba mbona hatajui Mwana Aisha, lakini sasa tumetokewa na kwamba kabla Mwana Aisha hajakuja tuone athari zinazotupata na mambo ambayo yametupata.
Naam.
Tukija Mwana Aisha tutaka aigizwe, aje katika kujulikana kwa sababu aigizwe Mwana Aisha. Mwana Aisha alikuwa na sifa 26 ambazo hazikuvunjwa mpaka leo.
Naam.
Sasa sifa ni mambo mawili.
Naam.
Kuna sifa za Mungu kukupa.
Naam.
Sifa yako wewe ni kadhaa, hiyo haina mara nyingine kuigiza ntabu.
Ibada.
Lakini kuna sifa za kuchuma. Katika sifa 26 kuna sifa ambazo Mwana Aisha ni zake, alijitahidi. Kuna sifa zilikuwa ni baraka ya kujitahidi kwake. Sijui kama tuelewana.
Naam, naam.
Mtoto wako ambaye umemlea akazishika tabia akakuingilia, sasa skuli za fungwa, akakuingilia na report form yake ambayo mashallah mashallah ametoka number 1 number 2, ukenda ukatafuta zawadi usiowapa wenzake.
Faulu.
Sasa alijitahidi kwanza, akawa namba aliyokuwa nayo iliyokufurahisha, ukamvisha ulilomvisha. Tuko pamoja, tufahamiana?
Naam.
Huko ndiko twendako sasa hivi, tuelewana vizuri.
Haya. Haya.
Kuna sifa za Mwana Aisha katika 26. Kuna sifa Mwana Aisha alizituma mwenyewe aliposikia qala Allah, aliposikia qala Rasulullah, aliposikia akazikusanya, akajitahidi nazo. Katika kuwa nazo zile sifa Mwana Aisha zikampa mume ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ilikuwaje mpaka ikawa ni Aisha katika mji mzima wa Maka ambapo mashallah mashallah, twende taratibu.
Naam, bismillah.
Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtume, ashakuwa mtume kwa miaka kadha hivi ndio alizaliwa Mwana Aisha. Kwa hiyo Mwana Aisha ni msichana ambaye alizaliwa baada ya mtume, ashakuwa mtume, tofauti na Khadija. Mwana Khadija alikuwa duniani kabla ya mtume hata hajazaliwa, wapishana kwa miaka kama 15 baina yeye na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Allahumma salli.
Na Mwana Khadija alikuwa si mtoto kama alivyo Aisha.
Naam.
Tuenda vizuri. Sasa huyu alizaliwa katika miaka ambayo mtume ashakuwa mtume. Kwa hivi akatoka Bibi Aisha akawapata wazazi wake washakuwa Waislamu. Sasa hapa tusimame kidogo. Mwana Aisha alikuja mtume ashakuwa mtume. Mtume akiwa mtume huko atokako, mtu wa kwanza alimwamini ni Abubakar Siddiq.
Naam.
Mtu wa pili katika Abubakar hakupingwa na familia yake.
Ndio hilo neno Siddiq.
Ndio hili neno Siddiq alimsadikisha mtume wakati watu wote wamempinga.
Naam.
Yeye akasema huyu, naamini kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tuelewana vizuri?
Naam, naam.
Kwa hivi Abubakar akasilimu. Abubakar alikuwa na mke mwingine, mamake Asma binti Abubakar. Mwanamke huyu alikataa kuwa Muislamu, Abubakar akaachana naye. Akabakia na huyu mwanamke akiitwa Ummu Ruman. Tuelewana? Huyu ndiye mamake mama Aisha.
Mama kina naye.
Na yeye akasilimu. Kwa kusilimu Ummu Ruman, Abubakar Siddiq alikuwa na mtoto wake ndugu yake Aisha, baba na mama, na yeye akasilimu.
So hapa huyu Asma bint Abubakar mamake si Ummu Ruman.
Mamake yeye ni mbali.
Naam.
Siku moja nitamtafuta waliokuwa ndugu zake upande ule ni kina nani, kwa sababu ana ndugu watu watukufu waliokuwa wahusiana naye upande wa mamake.
Naam.
Lakini tuje na Aisha wetu sasa.
Okay.
Mwana Aisha akifungua macho nyumbani kwao kuabudiwa Mwenyezi Mungu mmoja Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Naam.
Usimuone ni binti wa Maka ukampa sifa za waliotangulia Maka, waliozaliwa majumbani mwao muna masanamu, mitaani muna masanamu, biashara zauzwa masanamu. La, mwana Aisha alijipata wazazi wake wawili ni Waislamu. Bal mwana Aisha alijipata kwamba yeye ni binti ya mtu bora baada ya mitume Abubakar Siddiq. Si Muislamu wa kawaida Abubakar, ni Muislamu aliyepata daraja yake ya iman baada ya mitume wa Mwenyezi Mungu na manabii.
Naam.
Kiumbe bora duniani ni Abubakar Siddiq. Tuelewana vizuri?
Mhm.
Umemwona alikotoka
Naam.
Mtume, atapata mke atokae humo,
Familia kitukufu.
sallallahu alayhi wasallam, wa iman. Sasa asema mwenyewe mwana Aisha kwa hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari, lam aqil abawaya illa wahuma yadinani din, mimi nikiwatambua wazazi wangu niliwatambua wakifuata dini ya Uislamu. Tuelewana?
Naam.
Akakuwa mwana Aisha akainukia katika malezi ya baba na mama waliokuwa na tabia njema na tabia za kheri. Mwana Aisha akaogelea katika vivuli vya bustani ambapo miti yake ni mazazi ya imani. Hii ni kwa mafumbo ya kwamba yeye kila alilojua. Mwana Aisha hakuzaliwa akapelekwa boarding ukasema basi alikuwa boarding ndiko aliko kuliko muharibu ndiko alipata haya alipata haya.
Alipata mafunzo. Mhm.
Akikulia nyumbani na hana pa kwenda, hakuna college siku hizo, hakuna
Kwenda kwa best friend.
ma best friend. Akikulia akapata malezi ya wazazi wake waliokuwa Waislamu.
Mhm.
Sasa walikuwa wazazi wa mwana Aisha wakipeleleza baraka ya mwana wao huyu ambaye alikulia katika utaratibu wa kheri mpaka kukawa na namna namna iliyompeleka kuwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mm. Allahu akbar. Mhm.
Manake ikiwa mtoto wako ni muovu na wewe wamjua ni muovu, basi waweza kuja posa ukazirudisha. Huyu atakwenda muudhi yule shekhe.
Ikiwa waitambua haki kama mzazi.
Si wamtambua, si wamuona ajavyo,
No, yani kama we mzazi waitambua haki kwamba hutaki mwana wa watu kule ndiye akasumbuke na mwanao.
kama wewe mwenyewe.
Aha, aha.
Iko wazazi wametokeza wazi, babangu, kwa tabia yako fulani sikuozi, atakusumbua, atusumbua sisi hapa.
Mm. Mhm.
Kwa hivi ulivyo wewe umemdhania huyu wamtaka kwa sababu ya sisi, hatusikizi.
Mm.
Huyu tangu afanye kadha, tangu afanye kadha, tangu angie katika mambo kadha, tangu mambo kadha, hatumuwezi. Nini Mtume asema hofu alionayo? Mtume asema itakuja time wanawake antali, alipoulizwa alama za kiyama, asema hizi zitakuja time antalida al-amatu rabbataha, mwanamke atamzaa bibi yake, yani yule mwanamke aliyezaa amcha yule mtoto wake,
Naam. Ulimwengu wa mabata, marehemu nyanyangu alikuwa akisema.
ule vitu kama hivyo. Mwana huyu wenyewe ameaga kwenda zake mpirani huko, bana picnic leo nafikiri hivi.
Juzi anatuambia kwamba yuenda camping, lakini hawajarudi mpaka sasa. Ingawa alituambia siku mbili, lakini yeye mpaka sasa hivi sijui ni hizo overtime zao ni hizo.
Ah.
Sasa utakuja wakati wanawake wajua watoto wa kike wafanya makosa, lakini ndio waliosoma.
Mhm.
Sasa mwenyewe yuko university, mwana huyu tuna la kumwambia sisi, mwenyewe yuko chuo kikuu. Mashauri ni huko na tusikia kwamba ata graduate sasa hivi hatumwezi tena hapa alipo. Sasa wanrudi wale wazazi wawaogopa, ndio wakaenda wakaburuta waume wakaja nao. Wewe wajua hii. Baba mmoja namsikia, wallahi najua huyu si mume, lakini nankimwacha watazini hawa, afadhali katika mawili nkubali moja. Haya, tunkubali mwanangu, tunkubali, tunkubali, tunkubali.
Mm.
Wakaenda kupiga,
Angalau wale watoto wazaliwe ndani ya uhalali wa ndoa.
hayakuwa, wakaenda kupigana pigana makofi miaka miwili, ikawa kila mmoja mbange mbange, mtoto huyu yuko kule, mtoto huyu yuko, yani antalida al-amatu rabbataha.
Mm. Rabataha.
Wamekuwa wao ndio wanaochagua wenyewe, wamekuwa wao ndio wajuao kila kitu, wao ndio wajuao, ndio wajuao, ndio wajuao.
Mhm.
Kina mama wote wamesalimu amri, wanyamaza kimya hivi. Siku ya harusi mmoja nasikia visa, haya basi kijaliwa itakuwa ndio kuingia ndani kwako, nenda basi kwa shangazi yako kutengeze tengeze.
Mhm.
Mama, mimi kwa shangazi akaniharibu nywele zangu. Shangazi afanye nini nywele zangu? Akaenda salon bwana, kutoka saa 2 asubuhi akija saa 2 jioni.
Mhm.
Unaona bwana, wakija yeye yule mama ashangaa, ndiye huyu mwana nilimzaa huyu ni huyu. Kwa hivi sisemi watu wasende salon, sio wakanielewa. Mimi sikukataza watu kwenda salon. Kwenda salon ni halali, yategemea unalokwenda fanya.
Mhm. Fanya naam.
Sasa vitu kama hivyo yani. Tuelewana vizuri.
Mhm.
Mishono bibi harusi. Sasa hivi tumefika katika majumba, imekuwa bwana mchumba amekuja mchukua mchumba wake kwenda kuangalia fanicha yao.
Mm.
Huyu hajamuoa lakini watoto wa siku hizi bwana tufanyeje? Maanake ninamuonesha mimi kile kitanda changu kile ambacho ndicho kitanda nilichomzalia nacho yeye.
Mm.
Ankikataa, hakitaki. Namwambia akitwae bure.
Old fashion. Eh?
Ambao mama ataka kunipa mimi kitanda hiki cha kwinyi kwinyi, ati ile kwinyi kwinyi. Kwa hivi ikabidi mama anyoshe shingo, muache mtoto wake ende akachague na mwenziwe.
Eh, aha. Na hapa mababa huwa wako wapi shehe? Ikiwa yote yanaangukiwa kwamba mama ndo mwenye kuwaozesha hawa mabinti, huyo baba yuko wapi?
Mama ndiye power aliyetarajiwa.
Ah, aha, aha.
Ushaelewa? Kwa malezi, sina kwambia Imam Malik mamake amwambiaje?
Aende akachunguze kwanza mwalimu ana hulka gani.
Nenda angalia Mtume Muhammad amefiliwa na babake, amefiliwa na mamake mzazi.
Naam. Allahumma salli ala naam.
Angalia cheni ya waliomlea. Ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mamama waliomlea, ashakuwa mtume, asema wallahi Ummu Ayman ni mamangu baada ya mamangu.
Mhm.
Yule mwanamke Fatma binti al-Asad asema Fatma ni mamangu baada ya mamangu. Alikuwa akijinyima yeye kunilisha mimi, akijinyima yeye kunivisha mimi. Sasa mamama waliosimama namna hiyo wakumbukwa, lakini mamama wameacha bendera kabisa. Watoto wao ndio waliosoma, watoto ndio wajuao, mavazi wajua wao, staili za nywele wajua wao, staili za viatu wajua wao. Mamama wenkaa hivi. Ile harusi yeye amealikwa.
Mhm.
Mama mmoja atuambie, wazazi si mama, mtu na family nzima.
Naam.
Sasa program za harusi mtuambie tu kuna harusi, lakini hamjatuambia program vipi, maanake tunataka tujue, pengine tuweze kutenga wakati. Akamwambia, wanangu, harusi iko kweli, lakini mimi pia ninaalikwa na ngoja waniandika wampanga lipi. Unshaelewa? Sijui
Mhm. Hukushauriwa lolote.
mipango yote.
Wewe pia ni mgeni, uliletewa kadi.
Wewe pia wangoja utakula nini, utavaa nini. Tena mama, usivae madera yako haya siku ya harusi yangu. Wameambiwa kina mama. Kenda kakatiwa naye ile hivi.
Haya Sheikh, naona wakati wetu haunasi, itabidi tumkomelee kwa hapa inshallah. Tutarajie kipindi chengine sasa ndio tutakuwa ni wenye kuzitambua hizi sifa, wala usife moyo mtazamaji, kwani ndio mwanzo mkoko umealika maua. Tutarudi tena katika kipindi kijacho inshallah biidhnillah, nikiwa naye Sheikh Juma Amir. Asante sana kwa ujio wako na kipindi hiki murwa. Naitwa Rahma Swaleh, hadi wakati mwingine, maasalam.
Dira ya Mwanamke, Dira ya Mwanamke.